Target is to win the league, because if you don't win it, the story ends already. So that's your first target.
Okay.
But like the past question, I stepped into this story because I want to play the Champions League, I want to play CAF competition, because it will be a new experience for me as well. So the first target, it's an obligation almost, and then we go into the story of continental football, where I would like to be Simba on the highest level and to reach good results. Simba, because during my spell in Zambia, I saw a few footages of games, because I was following Chama as a player, and what impressed me was especially the crowd. That's one. It was amazing to see, 60,000 fans playing derbies. It gives you a special feeling. It's better than play small games for a few thousand people. If you have 60, it gives you, your hair pulls straight, so it gives you goosebumps.
Goosebumps.
That's one. Secondly, I think this team has an enormous potential. You can see the lion in their logo, but maybe he's still a bit sleeping. I think there's much more to get out of the lion than what we could see in the past.
Wakati ikiwa bado ni mapema kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba na kocha wao mpya, lakini pia ikiwa ndo zinaelekea dakika za mwanzoni kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili Disemba 16, tayari mikakati mbalimbali imeanza kuonekana ya wazi katika kuhakikisha kwamba wanajiimarisha kuelekea kunako dirisha dogo la usajili, lakini pia mikakati yao inakaa sawa na kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji sahihi kuendana na eneo ambalo wanahitaji kufanya marekebisho, ikiwa inatajwa kwamba eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la mabeki ndilo ambalo lenye tatizo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikitajwa kwamba eneo la kati la mabeki limekuwa likipata tabu sana kutokana na aina baadhi ya wachezaji ambao wanacheza hapo, wengi wao wakionekana umri umesogea, akiwemo Pascal Serge Wawa ambaye amecheza Tanzania kwa mafanikio makubwa, lakini kwenye klabu mbili tofauti, akikipiga pale Azam na Lamalama Chiwaza, lakini pia akikipiga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni moja kati ya taarifa ambazo zinakuja kipindi hichi ambacho wekundu wa Msimbazi wako kwenye mkakati na tetesi za kusajili baadhi ya wachezaji, ikiwa ni siku kadhaa tu tangu kuweza kumchukua kocha Mbelgiji ambaye amezaliwa mwaka 1979 akiwa ni Septemba 22, lakini pia akiwa na miaka takriban 40 tangu akiwa anaungana na wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa bado ni kijana ambaye ana uwezo wa kuifikisha mbali ama kuifikisha mbali kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho anakichukua kutoka kwa Mbelgiji mwenzake ambaye wanapokezana kijiti hicho, ikiwa ni kwa maana ya kwamba Patrick Aussems ameweza kuvunja ama kusitisha mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba kupitia maamuzi ya bodi yaliyofikiwa, ikiwa ni baada ya kujadiliana kwa mara kadhaa na kuweza kuona haiwezekani tena kwenda kudumu ama kufanya kazi na Patrick Aussems, na ndio maana akaletwa mwingine tena Mbelgiji ambaye ni Sven Vandenbroeck ambako tayari ametoa nchini na amesaini mkataba mwaka mmoja, na kwa mara ya kwanza amehudhuria mazoezi ya wekundu hao Msimbazi Simba ambaye imefanyika Simba Mo Arena pale Bunju B, ambako ndio dimba ambalo wanalitumia wekundu wa Msimbazi Simba katika maeneo ya mazoezi, kwa kwamba nyasi bandia, nyasi asilia, lakini pia mazoezi yakiongozwa kwa kiasi kikubwa na Selemani Matola pamoja na wenzake wengine ambao amekutanishwa nao pamoja na kocha mpya ambao tayari wamekutana kusalimiana, kupeana mikakati. Lakini kocha mpya alionekana mara nyingi mara kadhaa akiandika vitu vingi wakati akishuhudia mazoezi ya wachezaji wake, lakini pia baada ya hapo alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wachezaji, lakini pia kusalimiana nao, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na umma wa Tanzania wakiwemo wana Simba, akieleza adhma, lakini pia malengo yake ya kuwepo pale Simba na mengine mbalimbali, lakini kubwa zaidi akieleza namna anavyofurahishwa, kinachomfurahisha zaidi kuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na wingi wa mashabiki ambao unajitokeza dimbani mara kadhaa kuyakiniza kwenye michezo mbalimbali aliyeshuhudia, ukiwemo mchezo dhidi ya Nkana the Red Devils ambao umechezwa kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita 18-19, na Simba walifanikiwa kutinga hadi hatua robo finali wakiwa chini ya Patrick Aussems, lakini idadi kubwa ya mashabiki ndio iliyomchanganya Vandenbroeck ambaye tayari amevurugwa kabisa kwa idadi hiyo ya mashabiki. Na Simba kwa hakika ndio klabu nyingine tena ambayo ina mashabiki wengi nchini, ukiachana na Young Africans ambao na yenyewe pia ni timu ya wananchi yenye wananchi wengi pia, Hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania na mengine mbalimbali. Lakini sasa kwenye mikakati ya kocha mpya Vandenbroeck tayari ameanza kuingiza mkakati mpya, ikiwa ni pamoja na ripoti ambayo tayari ipo kwenye kamati ambayo imekabidhiwa jukumu la kufanya usajili kwenye dirisha dogo la usajili, wakitajwa baadhi ya wachezaji mbalimbali, wengine kutoka Zambia, lakini naye akipendekeza mchezaji mojawapo kutoka kule Zambia, namzungumzia Kambole ambaye tayari amechukua nafasi katika vyombo mbalimbali vya habari, ikiwa ni pamoja na hapa Dream Online TV ambako Vandenbroeck ameonyesha nia ya dhati ya kuongeza striker, ikiwa ni baada ya kuambiwa timu ina matatizo eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba inamtegemea mshambuliaji mmoja Meddie Kagere peke yake, lakini pia eneo la ulinzi, na yeye akapendekeza eneo la ushambuliaji kwamba Kambole huenda akawafaa zaidi kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili, lakini pia kuelekea kunako malengo ambayo anataraji, ikiwa lengo lake amelitaja hapa kwenye sauti uliyoisikia awali hapo, lakini pia una nafasi nyingine ya kuweza kusikiliza na kuweza kutoa tathmini, lakini pia kuchangia chochote kuhusiana na kichi ambacho ameanza nacho mwalimu Vandenbroeck, ambako anasema lengo lake la kwanza ni kushinda ligi kuu Tanzania bara, ambalo pia lilikuwa ni lengo la mwalimu Patrick Aussems. Lakini lengo lake la pili anataka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako Simba msimu uliopita 18-19 walishia katika hatua ya robo fainali baada ya kutolewa na TP Mazembe Englebert. Na baada ya hapo anataka pia kucheza mashindano ya CAF kama kombe la shirikisho, na baada ya hapo anataka kuiona Simba iko kwenye hatua kubwa ya kupata matokeo mazuri. Lakini pia kinachomvutia Simba kama nilivyokuambia ni kwamba ni wingi wa mashabiki. Ni jambo la kufurahisha kuona mashabiki 60,000 wanashangilia ama wakikushangilia, inakupa hisia za kipekee. Kocha mkuu huyo mpya Sven Vandenbroeck wakati akizungumza kwenye mahojiano maalum ambayo nayo pia unaweza kuyasikia moja kwa moja. Huyo hapa kidogo msikilize, afu baada ya hapo tutaendelea. Vandenbroeck.
First target is to win the league, because if you don't win it, the story ends already. So that's your first target.
Okay.
But like the past question, I stepped into this story because I want to play the Champions League, I want to play CAF competition, because it will be a new experience for me as well. So the first target, it's an obligation almost, and then we go into the story of continental football, where I would like to be Simba on the highest level and to reach good results. Simba, because during my spell in Zambia, I saw a few footages of games, because I was following Chama as a player, and what impressed me was especially the crowd. That's one. It was amazing to see 60,000 fans playing derbies. It gives you a special feeling. It's better than play small games for a few thousand people. If you have 60, it's gives you, your hair pulls straight, so it gives you goosebumps.
Goosebumps. Yeah.
That's one. Secondly, I think this team has an enormous potential. You can see the lion in their logo, but maybe it's still a bit sleeping. I think there's much more to get out of the lion than what we could see in the past.
Lengo la kwanza ni kushinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nataka kucheza ligi ya mabingwa Afrika, nataka kucheza mashindano ya CAF, nataka Simba iwe kwenye hatua kubwa ya kupata matokeo mazuri. Hayo ni maneno yaliyosikika kutoka kinywani kwa Vandenbroeck kwa mara ya kwanza kwenye mahojiano maalum na kocha huyo mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni mara baada ya kutua nchini na kutambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni Mbelgiji mwingine tena anayechukua nafasi kwenye ligi kuu Tanzania bara, hususan kabisa ikiwa ni kwenye timu wa maklabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo tayari imepata nafasi ya kuweza kufanya naye mazoezi, lakini pia akiwa nje kidogo ya uwanja akishuhudia mazoezi hayo, akitumia muda mwingi kuandika na kuweka baadhi ya mambo sawa, ikiwa ni pamoja na kile kinachotajwa kwamba amekuwa ni miongoni mwa walimu ambao wamekuja Tanzania na anaonekana mpole, lakini huenda ni kuku kwa mara ya kwanza tuendelee kumshuhudia pia kwenye michezo mbalimbali na mambo mbalimbali pia ambayo yanaendelea kujiri na mengine yanayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbukwe kabla ya mchezo wa watani wa jadi Young Africans na ya Simba utakaochezwa Januari 4, kuna michezo miwili na mkabili, ukiwemo mchezo dhidi ya Lipuli na mchezo dhidi ya KMC ambayo yote itapigwa mwezi Disemba, mmoja ukipigwa ya Disemba 25 siku ya Krismasi, lakini mwingine ukipigwa Disemba 27, na baada ya hapo atapata wiki moja ya mapumziko kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi Young Africans dhidi ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba, Benchi la ufundi zima la wekundu wa Msimbazi Simba limekaribia kusalia vile vile licha ya kocha msaidizi Dennis Kitambi kuondolewa na kubakia kwa kocha msaidizi mwingine ambaye ametangazwa Selemani Matola, na baada hapo kocha viungo ameendelea kusalia yule yule, lakini pia baadhi ya watu wengine ambao walikuwa kwenye benchi la ufundi wapo akiwemo meneja Patrick Imam na baadhi ya wajumbe wengine mbalimbali ambao wameonekana bado wako pamoja na kikosi hicho. Sasa kocha mpya wa Simba yeye amekuja akiwa na mikakati mipya, lakini pia kuendeleza pale ambako aliishia Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems, kwa maana kwamba alifanya vizuri, kwa maana kwamba hakuiacha timu vibaya licha ya changamoto mbalimbali ambazo zimemkabili za hapa na pale, zikiwemo ni changamoto ambazo zinaweza kumkuta yoyote yule, lakini hili la kuja ni mara baada ya bodi ya ligi kuweza kukaa na kuchambua na kuona yafaa sasa kuweza kumpata kocha mpya, na tayari amepatikana, na baadhi ya wanasimba wakisubiri kuweza kuona maajabu yake, formation yake, lakini pia amekuwa akitajwa kwamba ni mhusudu sana wa formation ya 4-2-3-1, kwa maana kwamba 4-2-3-1 ni moja kati ya formation zake anazozihusudu na amekuwa akizitumia mara kwa mara, hata mara baada akiwa kocha wa timu ya taifa ya Zambia kama kocha mkuu, lakini pia akiwa kocha msaidizi mara kadhaa aliachiwa timu baada ya mwalimu kuwa nje kidogo na mengine mbalimbali, lakini tayari sasa ameanza mikakati ikiwa ni pamoja na ya kuhakikisha kunako dirisha hili dogo la usajili Disemba 16 anaweza akafanya marekebisho ambayo yatamsaidia pia kuelekea kunako klabu bingwa barani Afrika endapo kama atafanikiwa kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, akikuta Simba ikiwa kwenye matokeo mazuri mchezo wake wa mwisho ikicheza ikipata matokeo mazuri kabisa magoli 3-0 ambako alipata dhidi ya Ruvu Shooting, matokeo ambayo pia yanawasababisha kuendelea kuwa kileleni mpaka sasa wakiwa na pointi zao 25 baada ya kufanikiwa kushinda michezo 8 na kutoa suluhu moja, huku akifungwa moja dhidi ya Mwadui, mchezo uliochezwa kule Shinyanga, ikiwa ni safari ya ligi kuu Tanzania bara ambayo inaendelea, lakini pia watakamilisha ratiba kama alivyokuambia dhidi ya Lipuli pamoja na KMC, mchezo unachezwa jijini Dar es Salaam kunako dimba la Uhuru, ambako ni michezo itakayoshuhudiwa pia na wana Simba kibao ambao watakuwa wanatamani kumuona mwalimu Van Broek ana mbinu gani, ni mwalimu aina gani na mengine mbali mbali. Lakini pia tutaendelea kumshuhudia kwenye mazoezi kwa siku hizi kadhaa hapa kabla ya kufika kwenye ratiba ya michezo hiyo. Lakini pia kuna michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup FA inawakabili pia wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo ambao wamepangwa nao ni mchezo dhidi ya timu ya wana Arusha, nazungumzia Arusha Football Club AFC, ambako tayari pia na wenyewe wako kwenye maandalizi kabambe ya kujiandaa na michezo hiyo, ambako klabu nyingine mbalimbali zimeweza kupangiwa timu hizo za daraja la kwanza, daraja la pili na mengine mbalimbali, katika kuhakikisha kwamba michezo hiyo inachezwa na kuweza kupata ushindani wa hali ya juu. Yote kwa yote, tunaratibu kuweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo tunaweza tukatengeneza mazingira mazuri ya klabu hizi zote kuweza kuwa miongoni mwa klabu pia mahususi kabisa katika kuhakikisha kwamba Simba anafanya marekebisho kwa pale ambako anaona yafaa, lakini pia klabu nyingine mbalimbali hapa Tanzania zinapata nafasi hiyo kupitia dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa Disemba 16 kama alivyokujuza hapo awali. Na kocha huyo mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari ameonyesha nia baada ya kuletewa ripoti kwamba eneo ambalo linaisumbua Simba ni eneo gani. Akaambiwa ni eneo la striking pamoja na eneo la mabeki, kitu ambacho pia defense, kwa maana kwamba baada ya hapo amechukua hatua ya kwanza kufanya solution kwenye eneo la ushambuliaji kama alivyokuambia, amemtaja Kambole kama sehemu ya uratibu, na wako baadhi ya watu maalum kama ambavyo kwenye mkutano mkuu wa 2019 uliofanyika Dar es Salaam ambapo ilizungumza CEO mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Senzo Mazingisa na kusema kwamba watakuwepo watu maalum ambako hawa itakuwa kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya sajili za baadhi ya wachezaji kuendana na mahitaji ya kocha, lakini pia mahitaji ya timu kwa muda huo. Lakini kutakuwa na watu maalum ambao huenda hao ndio watakuwa wakitumika kama wafanikishaji wa kile ambacho huenda kikawafanikishia pia kupata matokeo ambayo yanastahili, lakini pia kuondokana na lawama za kulalamikia baadhi ya wachezaji baada ya kutua katika vilabu vyao, kwa maana kwamba kujiondoa na kudai kwamba hawajahusika katika usajili huo na mengine mbalimbali. Young Africans wameonekana kuanza mapema katika usajili huu, kumsajili Tariq Saif ambaye anaonekana pia ni usajili ambao unafanyika mapema hata kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, na wenyewe wameshaonyesha nia ya dhati kabisa na wametangaza pia kupitia ukurasa wao wa Instagram kwamba tayari wameweza kufanya usajili huo wa mchezaji ambaye pia alishai kwenda nchini Misri na huenda akawa tishio pia kwa mujibu wao na kwa namna ambavyo inaonekana na mengine mbalimbali. Leo kuletea uchambuzi huu wa kina mara kwa mara, kisha pia una subscribe channel yetu ya Dream Online TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanapokea taarifa hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi niko hapa kila mara kukuletea uchambuzi wa kina wa habari zingine za kimichezo haswa zinazojiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa mara kwa mara tumekuwa tukijikita hapa nyumbani katika kuhakikisha kwamba soka letu pia linaifikia ama linaufikia ulimwengu ama linafikia ulimwenguni kote katika taarifa hizi zenye uchambuzi, maelezo, habari pamoja na habari kwa undani, kwa maana kwamba ule uchambuzi wenyewe ambao unafaa zaidi katika kufahamisha ambaye anachukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati. Ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika kufahamishana taarifa hizi mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kote ulimwenguni. Lakini pia baada ya hapo unaweza kubonyeza alama kengele baada ya kusubscribe. Lakini kama bado hujasubscribe basi hakikisha unafanya hivyo. Lakini pia kisha unaacha maoni yako kama ambavyo wamekuwa wakifanya watu wengine mbalimbali ambao ni wadau wetu wa karibu wa Dream Online TV kupitia dawati letu la Dream Sports. Wamekuwa wakiacha maoni yao ama kuchangia taarifa zetu mbalimbali na kutengeneza kuwa familia kubwa sana ya Dream Online TV ambayo inapokea na kupata taarifa. Huyu anaitwa Skandala Suleiman, amekuwa ni mdau wetu wa mara kwa mara. Idrisa Malilo ni miongoni mwa wadau wetu wa mara kwa mara pia ambaye ameendelea kuchangia na kuacha maoni yake mara kwa mara kupitia taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kujaliwa pia kupitia vyanzo vyetu mbalimbali kutoka Tanzania ama ndani ya nchi pamoja na nje ya Tanzania. Mara kwa mara pia tumeendelea kujalia taarifa hizi mbalimbali ikiwa ni katika uthibitisho. Saidi Majeba naye ni miongoni mwa watu ambao wameendelea kuzipata taarifa hizi mbalimbali ambazo nasi kwa mara kwa mara pia kupitia vyanzo vyetu vya ndani ya klabu, lakini pia ndani ya vyanzo vinavyoaminika tumekuwa tukikuletea taarifa hizi kwa kina zaidi, ikiwa ni udhibitisho wa yale ambayo tumedhamiria kuyaleta kwa mwaka 2019 tukiwa tunakamilisha, tukikaribisha kabisa mwaka 2020 kuweza kuletea taarifa zingine mbalimbali zenye udhibitisho pamoja na habari kwa undani. Wakati mwema kwako, lakini ungana nasi wakati mwingine tena.
Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Simba ni mabadiliko ambayo usually timing yake haikuwa sahihi kwa sababu timu ipo kwenye mashindano, ligi ndio kwanza hata katikati haijakaribia, haijafika. Kwa hiyo kocha anayekuja obviously anakuja kuanza moja, atapangua kikosi cha kwanza, atapangua falsafa, atakuja na imani zake, atakuja na matamanio yake, atakuja na kile ambacho yeye anajua ndio mpira unaopaswa kuchezwa, tofauti na ilivyokuwa kwa Patrick Aussems. Kwa hiyo normally kwenye ligi ambayo ina ushindani Simba wangesafa labda kwa siku mbili tatu, kwa sababu siku zote inahitaji kuadapt kitu kipya, unahitaji muda. Sasa mahali ambako labda Simba wanaweza wasiathirike sana, kwanza ni timu yao. Simba wamekuwa na timu bora kwa maana ya quality ya wachezaji na timu imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuna tofauti kubwa sana in terms of quality kati yao na wale ambao unategemea wawe challengers wa karibu wa Simba, the likes of Yanga, the likes of Azam. Yanga ndio hao wachezaji wana terminate mikataba, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawasaidia sana kwa maana kwamba matokeo hayatosafa, kwa sababu tusisahau kwamba Simba haijamfukuza kocha kwa sababu ya matokeo. Kocha ameiacha timu inapata matokeo mazuri, wanaongoza ligi, wao ni mabingwa watetezi wa ligi. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza kutokea, na sababu kubwa ni upinzani ambao labda unaweza kusema haulingani na quality ambayo.
First target is to win the league, because if you don't win it, the story ends already. So that's your first target.
Okay.
But like the past question, I stepped into this story because I want to play the Champions League, I want to play CAF competition, because it will be a new experience for me as well. So the first target, it's an obligation almost. And then we go into the story of continental football, where I would like to be Simba on the highest level and to reach good results. Simba, because during my spell in Zambia, I saw a few footages of games, because I was following Chama as a player. And what impressed me was especially the crowd. That's one. It was amazing to see, 60,000 fans playing derbies. It gives you a special feeling. It's better than play small games for a few thousand people. If you have 60, it gives you, your hair pulls straight, so it gives you goosebumps.
Goosebumps.
That's one. Secondly, I think this team has an enormous potential. You can see the lion in their logo.
But maybe he's still a bit sleeping. I think there's much more to get out of the lion than what we could see in the past.